Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kitabu cha Isaya sura ya 53, sura ya 53 na mstari wa 3 hadi wa 5. Naomba nisome pale. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Baba Mungu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Ni kweli Mungu wa mbingu na nchi, mwanao Yesu Kristo aliteswa na kudharauliwa kwa namna ajabu, hata kuuawa msalabani kwa ajili yetu. Asante Mungu kwa ajili ya sadaka hii. Bwana, kwa jina la Yesu, siku ya leo tunapokea kwa upya kama sadaka ya pekee ya ukombozi wa maisha yetu na roho zetu pia. Katika jina la Yesu nakushukuru, amen. Neno la Mungu linatufundisha hivi ya kwamba Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kama binadamu tu, akazaliwa, lakini Mungu alimtoa huyu Yesu Kristo aje aishi na maisha yetu kama yalivyo, lakini ajitoe kwa ajili yetu. Mungu wetu alijua tuna dhiki nyingi, tuna vifo, tuna magonjwa, tuna shida, matatizo yalijaa sana, na watu tulipotea. Na mtu kama alikufa, alikufa moja kwa moja, anakufa mwili na roho, kwa sababu ya dhambi ya Adamu na Eva. Mungu akaona roho hii ilitoka kwake, aweke njia ya kuirudisha roho hii. Mwili utakufa katika dunia hii, na baadaye mwili mwingine utauishwa na utaenda mbinguni, na roho hii itamrudia Mungu ilikotoka. Kwa sababu watu walikuwa wanakufa na kupotea moja kwa moja, mwili na roho hawarudi tena. Mungu akaona atafute njia ya kurudisha roho hii kwake, iliyokuja duniani iweze tena kurudi kwake. Basi njia iliyokuwepo ndio hii ya kumtoa, manake ni kitu cha thawabu kubwa, na ndio maana maisha yetu tuliyokoka yana thamani kubwa sana mbele za Mungu, kwa sababu ya hii damu na mwili wa Yesu Kristo ulioangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya Mungu mwenyewe kwa ajili yetu, ili sisi turudi kwake. Sisi tuliokoka ni wa muhimu mno. Matabu na shida zetu ambazo tunazo, Mungu ametusaidia sana kwa ajili ya mwanaye wa pekee Yesu Kristo afe na ateseke kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa maisha yetu yamekombolewa. Sema yamekombolewa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumekombolewa. Kwa hiyo magonjwa yanayokuja sasa tunashtaki moja kwa moja kwenye msalaba, tunashtaki moja kwa moja kwa Yesu na yanatoka sasa hivi, kwa sababu yeye amesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na yeye alichubuliwa na kujeruhiwa kwa ajili yetu sisi, ili sisi amani yetu ameichukua, amani yetu imebeba nguvu yake, na anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, tumeuishwa, tumerudishwa tena uzimani kwa damu ya Yesu Kristo. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, na ni kweli Yesu alikataliwa. Alitenda mambo mengi sana kabla hajaenda msalabani, na watu waliona mambo aliyokuwa anatenda. Yale aliyokuwa anayatenda ni pale alipokuwa na mwili. Alipokuwa mwilini alikuwa anafanya mambo yanayodhihirika kabisa, lakini alipobadilishwa sasa kuwa rohoni, sasa hivi anatenda vile vile, ingawa hatumuoni. Lakini pale mwanzoni alikuwa anatufundisha kwamba yeye ndiye anayefanya haya, uzima tunaoendelea kupata, na yeye anaweza kuponya magonjwa ya aina yoyote bila kubagua. Halafu anaweza kufufua hata wafu, hata wale Vilema, Yesu alisema kwamba yani vilema wale vilema ambao wana kasoro katika miili, ana uwezo kuwafanya tena wakawa wazima kabisa, kwa sababu uumbaji uko mikononi mwake yeye. Sasa hivi yeye haonekani, lakini uponyaji wake na kufufua wafu na kazi zote zinaendelea kutendeka kwa sababu ya gharama ile ambayo yeye alitoa msalabani, na mpaka sasa tuna nguvu ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Amejitwika huzuni zetu. Kwa hiyo mtu atakiwa na huzuni, kukataliwa kwetu yeye alichukuliwa. Mwimbaji alisema alikataliwa na wazazi, alikataliwa na watu kwa sababu amekubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Lakini yeye alichukuliwa kukataliwa kwetu, yeye alichukua masikitiko yetu, yeye alichukua huzuni kwetu. Nani ana huzuni leo? Mama Zawadi alikuwa kwenye msiba kule, alikuwa anahuzunika, anasema jamani, jamani, baba yangu mwenzetu miaka, jamani, baba yangu, baba yangu. Lakini masikitiko yamechukuliwa na Bwana, mateso yamechukuliwa na Bwana, na dharau na kudharauliwa kule. Wewe mtu asikudharau sasa hivi. Kudharauliwa Bwana amechukua. Watu wale wananidharau sana, wale wananibeza sana. Wewe wala usijali, kwa sababu kudharauliwa, kubezwa, kuonekana hufai, Bwana amechukua mapema, na wewe au uko huru kwa sasa. Wala usiwe na masikitiko tena, wala usichukue hata magonjwa ulio nayo, yatamkie leo kwamba kwa kupigwa kwa Yesu, ewe kichwa unayeniuma, leo hii nakutangazia kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi niko huru tena, natamka uniachie. Yaani pale ndipo tunapopata nguvu ya kuamuru magonjwa yatoke, tunapopata nguvu ya kutamka magonjwa yatoke, na kila shida inayompata mtu iondoke, kwa sababu ya hili lililofanyika msalabani, kwamba yeye ametupa nguvu sasa, ametupa uwezo sasa, kwa kupigwa kwake sisi tuko huru sasa hivi. Nani anaumwa leo? Namkumbusha leo kwamba Yesu alishapigwa. Kama unaumwa leo, tunasulubisha ugonjwa hapa. Tunasulubisha ugonjwa leo hapa, masikitiko. Hata kama nyumbani na masikitiko, poteza, kwa sababu masikitiko ameyachukua Bwana. Shida amechukua Bwana. Mateso yote, dhiki zote, kuto kuolewa, kuto kuzaa, kuto kupata mke, vyote hivyo Bwana amevishika, ana nguvu navyo, na ametupa sisi ambayo tunaonekana leo. Tuendelee kutamka haya. Ni kweli Yesu hayupo, Roho Mtakatifu yupo, anatutumia sisi. Tukitamka upokee, uamini. Kuna watu hawaamini hapa. Yaani nyinyi, kuna watu hawaamini hapa, mimi nawaambia sijui hiyo dhambi mnayoamini. Yesu amesema umefunguliwa, wewe unasema hapana, sijafunguliwa. Yesu anasema umepona, wewe unasema hapana, hebu bado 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 bado. Tunamwombea mtu mmoja leo, tunamwombea, tunaambia vipi tunaendelea sasa? Bado bado bado. Tunaanza kumwombea, ombea. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Niache, nyamazeni kidogo. Bado. Uko tayari, bado. Tunaambia wewe usitutese wenzako hapa. Shapona wewe. Shapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kuongea tu tuliona tu kwa sauti aliyokuwa anatoa tukajua amefunguliwa. Ila vilivyobaki ni vitu vya kawaida tu na vikaondoka, na baada ya muda kweli vikaondoka. Lakini kuna watu hawaamini. Ndugu yangu, Yesu alipigwa, Yesu aliteswa, Yesu alidharauliwa, Yesu alitukanwa, Yesu alitemewa mate, Yesu alibeba msalaba. Ni kweli kabisa, na haya ndiyo yaliyomfanya, hayo ulio nayo, hizo shida ulizo nazo ndio zilizomfanya Yesu abebe ule msalaba, aende akapigiliwe msalabani, na akasema imekwisha. Yesu amesema imekwisha, maana kuonyesha kwamba yameisha. Haya unayotaka yale yanakusumbua ni ya muda tu, lakini yamekwisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka niwaambie leo Bwana awafungue ninyi. Unaona umefungwa kitu, umefungwa. Ama ujue Bwana anakufungua leo hii. Unaona shida leo, na kutangazia kweli mbele ya Mungu aliye hai, Yesu alikufa kwa ajili yako. Leo hii usimame kwa ujasiri kusema.
Ninaombewa leo na itakuwa mwisho leo. Hata kama una shida inakutokea leo hii, njoo kwa Yesu na kutangazia Yesu huyu alishakufa, yaani amekufa kabisa, na Roho Mtakatifu alishuhudia, na sisi wenyewe tunasoma maandiko haya, Biblia tunaiamini. Yesu aliuawa ni kwa ajili yetu. Anasema kwa kupigwa kwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Alidharauliwa, alikataliwa, alipigwa, aliteswa, alitwika huzuni zetu na alichukua maovu yetu yote. Maanake siku ile nakumbuka Yesu alisema siku ile ya Alhamisi jioni, wakati wanamaliza ile Pasaka, ile siku ile ya chakula cha mwisho ambayo sisi pia tutafanya kumbukumbu leo, alisema huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu, kwa ajili yenu. Na Yesu Kristo huyu alipigwa, nasema alipigwa mijeredi 39, yani 40 kasoro moja, kwa kumaanisha kwamba kila shida ya mwanadamu jumla ya zote hazivuki hapo. Kwa hiyo matatizo yote uliyo nayo leo Bwana uyapeleke tena, uamini kwamba leo ndio mwisho, hata kama huzai leo. Nikimaliza leo, nikitoka hapa naenda kupata mtoto, yaani bila hata kusema sijui ngoja kwanza nijaribu itakuwaje. Yaani leo ukitoka hivi, kama una mume, kama una mke, sizungumziwa nyewe wengine ambao hamna wake wala hamna waume, mseme ngoja tukajaribu. Nyie hapo mmekosea. Nazungumza kwa waliooa na kuolewa. Wewe kama wewe amini tu, nyie ambao mjaoa wewe niaminini kwamba mtazaa, hamna shida. Sijui kajaribu. Ngoja jaribu. Amani, umenisikia hapo? Sio sema ngoja nikajaribu. Hapana. Nazungumza kwa waliooa na kuolewa ambao bado hawajapata watoto. Leo ninachozungumza hiki, andikeni tarehe ya leo, leo tarehe 28. Nikimaliza kuhubiri hapa, kama utakuja hapa, rudi nyumbani, kaendelee na shughuli zako. Baada ya miezi kadhaa njoo niambie tayari nimepata. Na lazima uzae. Sio unakaa unasema ngoja nijaribu safari yako mwisho ikifika miezi miwili mitatu nimetoka sijui nini. Hata huyu anayetoka kwa Bwana huwa atokaje? Akiingia na mwisho mchana, na tunapata nje tunamuona mchana kabisa. Kwa hiyo nataka niwaambie Yesu Kristo huyu nayewaambia leo yupo kazini, na yeye mwenyewe ametupa sisi mamlaka jamani, ametupa uwezo sisi. Hamtamuona Yesu tangu sasa. Nawaambia kabisa, hamwezi kumuona Yesu amevaa kanzu. Hivi inatumia sisi. Yaani Yesu anatumiaga watu. Na wakati wa Agano la Kale Mungu alikuwa anatumia Musa kufanya kila kitu ambacho Mungu angefanya, anamwambia Musa fanya kwa niaba yangu. Na sasa ametuweka sisi, mnaotuona sisi jamani, hata kama hatutoshi, leo nawaambia Yesu ametuamini. Amesema katika kitabu cha Luka 19, na Luka 10 na mstari wa 19, anasema Luka 10 mstari wa 19, anasema yeye mwenyewe, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Nyoka ni majini yote yanayofunga watu wasizae, majini yote yanayofanya watu wawe ovyo ovyo, majini yote, mapepo, vinyamkera, sijui mapunga pepo, sijui namna zozote zile, ni majoka na nge, ni magonjwa yote 39 na yanamkabili mwanadamu. Nimewapa amri hii ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Tazama, hakutakuwa na jambo lolote litakalo wadhuru tangu sasa. Hiyo amri tumepewa. Na katika kitabu kingine cha Mathayo 10 mstari wa kwanza, akawaita wanafunzi wake 12. Mathayo 10 mstari wa kwanza, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Hivi mnavyoniona hapa mwenzenu, nimepewa amri sasa hivi, nimepewa amri. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu, waondoe na kuponya magonjwa yote na kupoza kila aina ya udhaifu, udhaifu wa kila namna, kila aina. Yaani nina Bwana amenipa hizo nguvu.
Yaani ninavyosema na wewe, kama una shida usichelewe nikisema njoo hapa, yaani uje haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Marko sura ya 16 na mstari wa 17, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Yaani ishara hizi za kuombea watu, za mapepo, za majini, za magonjwa, za kufufua wafu zitafuatana na hao wanaoliamini jina la Bwana. Ninyi mnaoliamini jina la Bwana tayari uwezo mnao mikononi, ila hamtaki kuutumia, na usipoutumia unapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe unazunguka mitaani kila siku naombea watu, kila siku naombea watu, utashangaa Mungu anaendelea kukutumia, kwa sababu Mungu anataka kumtumia yule mtu ambaye yuko tayari kutumia. Kama wewe kila siku ni kuhubiri, mitaani kuhubiri, Mungu anakupa maneno mengi ya Mungu muda mwingi sana, anakupa roho ya kuhubiri mara kwa mara, unakuta maneno ya Mungu usahau, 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 kwa sababu siku zote Roho Mtakatifu atakuwa anakukumbusha, kwa sababu una kazi mtaani. Kama huna kazi, maneno ya Mungu hutashika hata mstari hata moja. Wala hiyo nguvu ya kushika mstari hutakuwa nayo, kwa sababu huna kazi nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe una mtu wa kuombea, wewe kila siku ni kutafuta, unaenda hospitali kuombea. Kufanya nini? Unaenda hospitali, unaombea watu hospitalini, unaenda magerezani, unaombea watu, unaombea watu. Mimi nakwambia utashangaa nguvu ya kuponya inakuwa kubwa kuliko nyingine. Mpaka unashangaa, hivi kumbe Mungu mimi anaweza kunitumia kumbe? Ni kwa sababu ya ule utayari wa kuombea mara kwa mara. Mungu anakupa uwepo, anakupa uwepo, anakupa hiyo nguvu, anakupa hiyo mamlaka. Unashangaa unaanza kuombea. Kama wewe kazi yako ni kufufua wafu, kila wakati unazungumzia habari za kufufua, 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 unafanya, unakwenda huko, unafanya hiyo kazi, unafanya, unafanya. Mungu anakupa hiyo nguvu ya kufufua mara mbili kuliko watu wengine. Unashangaa unafufua. Yaani chochote unachotaka kukifanya katika maisha yako, kwa sababu ni cha kimungu, Mungu anakupa hiyo nguvu. Kwa hiyo kazi yako ni kurudisha. Yaani wewe furaha yako ni kurudisha watu misukule kutoka kwa wachawi kuirudisha tena duniani. Wewe hilo ukilala ndio unaliwaza hilo kila wakati unafanya, Mungu anakupa hiyo nguvu, unakuwa na nguvu kuliko watu wengine wote wa kurudisha. Ukisema tu njoo mapepo, unashangaa watu walioko misituni porini wanarudi wanazungumza. Huyu anafanyaje huyo? Kwa sababu Mungu anatafuta mtu, ni nini unachokifanya akupe nguvu hiyo zaidi. Ni nini unachotaka kuifanya, anakupa hicho zaidi. Kama wewe ni kushauri watu, wewe kazi yako ni kushauri watu wa ndoa, unashauri watu wa ndoa, hata wagombane namna gani, wewe ukifika pale unawaambia watu wa Mungu vizuri, na wanashangaa watu wamerudiana, wanaishi vizuri. Tena unaondoka leo, nimeshauri mwingine, watu wamekaa vizuri, wamerudi. Mungu anakupa hiyo hekima mara mbili ya wengine. Yaani wewe jambo lolote likitokea, ukizungumza ni sawa na amezungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na mtu mmoja anaitwa Ahitofeli, alikuwa mshauri wa Daudi. Huyo Ahitofeli, kusoma habari zake, naye alianza kutumika vibaya. Alikuwa anamshauri Daudi, akimshauri neno la Mungu anasema alikuwa ni kama vile Mungu ameshauri. Jinsi alivyokuwa na hekima ya kushauri huyu Ahitofeli, kusoma habari zake. Akimshauri kitu ndivyo kinavyokuwa. Akisema hapa baba uache usifanye, asifanye. Akifanya anapata shida. Akisema jambo hili lifanyike hivi, twende vitani, tukienda tutashinda. Akimshauri anakwanza anasema tukaulize kwanza Ahitofeli anatuambia nini? Yule anakuja mbele ya mfalme anasema, anakaa anaongea, anasema Mungu ameniambia hivi, hata kama inaonekana tunashinda, tusiende kufanya. Tukienda kupigana naye utapigwa baba. Akienda kweli kweli anapigwa. Akasema Ahitofeli, ngoja kwanza kabla tujafanya kitu chochote tumuone huyu Ahitofeli atuambie anataka nini. Anakwambia hii vita nendeni. Anasema mbona tunaonekana tutashinda? Anasema nendeni, hii vita mtashinda. Au akienda kule wanashinda. Neno Mungu anasema huyu Ahitofeli huyu alikuwa kama Mungu, akishauri kitu kinatokea. Lakini baadaye akatumika vibaya. Akawa sasa mshauri wa baba Daudi, pia akawa mshauri wa Absalomu mtoto wake. Siku moja akashauri kwamba akaenda kumshauri baba yake, akamwasi baba, akawa anamshauri sasa Absalomu. Akamshauri kwamba tumfuate baba tumpige. Mtoto akamwambia baba, tumpiga muda jitu la vita lile, mimi sijazaliwa lile linapiga vita.
Akasema nakushauri hivi, mimi nisikilize. Tutamfuata babako kumpiga wakati atakapokuwa amechoka. Akichoka sana ndio tutampiga. Na kweli walipoenda pale wakati amechoka walifanikiwa. Siku nyingine akamshauri kwa sababu ya kujijua kwamba yeye akishauri ni kama Mungu, akamshauri Absalom kwamba yule baba alikuwa na wake wengi Daudi. Akamshauri kwamba sasa kumkomesha babako na kushauri katembee na mama zako wadogo wote. Akaenda kweli akatembea na Absalom, akatembea na wake wadogo wa babake. Nataka kuambia kile unachokifanya sana ndicho Mungu atakupa nguvu hicho. Chochote unachokifanya, kama unaombea sana, Mungu atakupa nguvu ya kuombea. Kama una mtu wa kushuhudia sana, Mungu atakupa nguvu ya kushuhudia. Wewe ukishuhudia watu wanakupa sio kawaida. Mwingine akishuhudia hamna kitu. Na unakuwa na maneno mengi ya kushuhudia kuliko watu wengine. Wewe kama ni mtu wa kufanya, yani wewe kama unataka kufanya jambo fulani na Mungu atakutokea hivyo. Sasa sisi tumepewa hiyo. Kwa jina la Yesu tumepewa hilo. Mimi nikutamkia ni kama nikutamkia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo hii nawaambia watu wa Mungu, leo hii wala asipoteze hata muda. Leo hii kama una shida yoyote, njoo kwa Bwana. Alipigwa kwa ajili yetu. Alipigwa kwa ajili yetu. Alidharauliwa kwa ajili yetu. Na ametupa nguvu hiyo. Ninyi mnaolioko duniani hapa, ni mimi naondoka na watumia nguvu ya Roho Mtakatifu hiyo itende kazi pamoja na ninyi. Yale niliyokuwa nafanya ninyi mfanye tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Tayari Roho Mtakatifu kishashuka hapa. Nimepata mimi najuaga tu sasa kwamba wakati Roho Mtakatifu ameshuka sasa. Ninatangaza sasa, nina ujasiri kwa sababu ninajua Yesu alipigwa kwa ajili yetu. Nina ujasiri kwa sababu Bwana alifanya kitu kwa ajili yetu. Na anasema kabisa, akawapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuponya magonjwa yote na kuondoa udhaifu wa kila aina. Mwenye udhaifu yoyote jamani, ninafurahi leo nawaambia, mwenye udhaifu wowote aje. Mwenye magonjwa aje. Nina nguvu, wala sisi watanii. Au kama wewe unajisikia sikia, sio unajisikia sikia, mimi na ugonjwa ulio ambao na unanisumbua, pengine hamjanijua. Yaani hamja.